Wapendwa wangu, leo ninaleta tafakuri ya neno la Mungu kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi mstari ule wa 7. Neno linasema hivi: Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu, ambayo hutenda kazi yake kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Na tumaini letu kwa ajili yenu ni imara, tukijua ya kuwa kama vile mlivyo washiriki wa yale mateso, vivyo hivyo mmekuwa washiriki wa zile faraja. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa siku hii kwa neema. Tunaomba sana neno lako hili lililotoka kupitia kinywa cha mtumishi wako Paulo, hata sisi likanene kwetu na kutuamsha na kutuhimiza kwa upya. Katubariki kwa Roho wako Mtakatifu. Amen. Kwa kifupi, kusudi kubwa la waraka huu wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto lilikuwa ni kuwahimiza Wakristo kushikilia pasipo kukata tamaa katika kumfuata Kristo ambaye aweza kabisa kabisa kuyabadilisha maisha yao. Lakini vile vile anaweza kubadilisha mienendo yao na kuwafanya kuwa wakarimu, wanyenyekevu. Lakini la tatu, kwamba Kristo huyo huyo anaweza kuwafanya kuona nguvu katika unyonge, mfano wa fumbo lile la kufa na kufufuka, kwamba unyonge ulioonekana katika kufa, mateso yale alivyofanyiwa Bwana kama kiumbe kinyonge kabisa, nguvu yake kuja kuonekana katika kufufuka kwake katika utukufu, ambapo hakuna tena aliyekuwa na uwezo wa kuweza kulizuia hilo. Kwa Paulo ni kama anawafundisha kuona nguvu iliyomo katika kinachodhaniwa kwamba ni unyonge. Mambo haya matatu ni miongoni mwa mambo ambayo yanashikilia waraka huu. Neno kubwa ambalo linatembea katika sehemu hii tuliyopitia ni faraja, ambalo katika lugha ya asili ni neno lile ambalo wanasema ni parakleseos, ambapo sawasawa na paraklesis, kwa maana ya kwamba yule anayekuja kusaidia, yule anayekwenda pamoja nasi kwa njia ya kutia nguvu, kushauri, kuonya. Na tunaweza kuona neno lile lile ndilo linalotumika hata katika Injili ile ya Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 14 mstari ule wa 26 katika ahadi ya Bwana Yesu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo msaidizi inayotumika pale ni neno lile paraklesis. Kwa maana hiyo basi, Paulo anachokizungumza ni kwamba faraja hii msingi wake ni katika Mungu mwenyewe ambaye anakwenda nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu kutufariji. Kwa hiyo faraja yetu sio faraja ya hivi hivi ya kidunia, ni faraja ambayo imeshikiliwa na kilicho na nguvu zaidi. Kwa kifupi, kufariji ni kutia nguvu, na uzoefu wa huduma ya faraja na maombi ambayo tunaiona siku zote hata sisi katika utumishi wetu, kwa yeye ambaye anaifanya kwa kadiri ile Mungu anavyompa neema, anagundua hivyo.
Kwamba maneno yetu hayatoshi. Wakati mwingine tunakutana na hali ambazo zinazidi hata vinywa vyetu vinavyoweza kuzungumza, lakini neno la Bwana lile linatimia kwamba anatupa msaidizi, anatupa huyu Paraklesis ambaye anaweza kwenda pamoja nasi na anazungumza kupitia sisi. Anaweza kuleta neno lenye nguvu kutoka katika udhaifu wa vinywa vyetu. Na huduma hii imetufundisha mambo mengi sana, hata sisi ambao tumo katika huduma hii ya kufariji pamoja na kutiana nguvu kwa njia ya maombi. Paulo anaonyesha kuwa huduma ile ya faraja ambayo Mungu anatutendea kwa kutembea nasi katika dhiki zetu na kututia nguvu na kutuhimiza kutokata tamaa na kuendelea mbele, faraja ile ile ndiyo iliyowekwa katika mikono yetu sisi. Na ndicho Paulo anachokizungumza hapo, yeye akisema neno la faraja kwa Wakorinto, lakini na Wakorinto nao wenyewe hata ule uwepo wao wenyewe kuwa faraja kwa ajili ya watumishi hawa, kwa ajili ya Paulo na wenzake ambao walikuwa wanafanya kazi hiyo. Kuna maneno anatumia kama ikiwa sisi tu katika dhiki, tabu alizopita Paulo tunazifahamu, mapigo aliyoyapata, upinzani mkubwa hasa kutoka kwa wale ndugu zetu ambao tunasema ni Wayahudi wa uhamishoni, ambao siku zote walipingana na injili yake. Alipojenga walirudi na kubomoa, na ilikuwa ni mahangaiko makubwa. Lakini kwa sababu faraja ile ya Roho Mtakatifu ipo, yeye hakukata tamaa. Lakini kundi pia la Korinto ndilo analihimiza kwamba lisikate tamaa. Mungu ndiye anayeweka faraja, Mungu ndiye anayetenda kazi hii. Hakuna dhiki ambayo inazidi nguvu na uwezo wa faraja ya Mungu. Ndugu zangu, fikiria, kuna wakati mwingine tunakutana na misiba na hali ambazo mtu unajiuliza kwamba hivi hapa tutapitaje, lakini baada ya muda unakuta tumesimama. Baba akafanya kazi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Katika mateso yote na dhiki zote, Mungu wetu anatenda kazi, na yeye anapotufanyia vile, anaweka huduma ile mikononi mwetu kufarijiana sisi kwa sisi. Na ndicho ambacho Paulo anawahimiza hawa watu. Huduma hii ya faraja ni huduma ambayo Mungu ameweka kwetu. Lakini katika kufariji kunatakiwa moyo wa dhati. Huwezi kuwa mtesi na wakati huo huo ukawa mfariji. Ni kweli lazima kuingia katika maisha ya wale wenye dhiki, wanaohangaishwa, walio katika tabu, na kuheshimu wokovu ambao Mungu ameuweka kwao, na vile vile na wewe mwenyewe kuwa sehemu ya maisha yao na kwenda nao kama linavyosema na neno hili parakleseos, ambalo ni kwenda yule anayekuja kusaidia, anayekwenda nasi. Kwa hiyo huwezi kuwa katika huduma ya faraja ukiwa umesimama nje ya wale unaowafariji. Ni lazima uwe sehemu yao kwa njia moja au nyingine. Na hilo ndilo Paulo analozungumza kwamba lazima kufarijiana sisi kwa sisi. Tukumbuke huu Paulo alikuwa anaandika waraka huu wakati anauandika hayuko na watu hawa, lakini alijua kwamba neno lake lile akilituma na Roho Mtakatifu akaenda nalo litaweza kuonyesha kwamba Paulo amesimama na watu wale. Ndugu zangu, hata sisi tunapoona wakati mwingine jumbe kwenye vyombo vya habari kwamba kuna mtu kapata msiba, kuna mtu kapata dhiki fulani, tunatuma neno kupitia njia hizo za mawasiliano. Lakini neno lile linapokwenda linaonekana ni kama sisi tumesimama na mtu yule aliyoko katika dhiki. Kwa hiyo basi ndicho hicho ambacho Paulo anafanya hata hapa kwa waraka huu. Hayuko nao kimwili, lakini kwa neno lake anatuma neno hili ambalo ni la faraja, lakini vile vile kuwahimiza kwamba huduma hii ya kufarijiana, tukumbuke kwamba imewekwa mikononi mwetu na kila mmoja kuwa faraja kwa mwingine, kufarijiana sisi kwa sisi. Duniani tunazo dhiki nyingi, tena nyingine kali kupita kiasi. Penye dhiki na maumivu makali zaidi, ndipo Mungu hutupa nguvu na uwezo zaidi wa kutembea na wale wenye dhiki. Dhiki inapokuwa kubwa sana, na faraja nayo inakuwa kubwa sana, na Mungu anatupa neno lenye nguvu zaidi ya ile dhiki ili kuweza kuwafariji wale ambao wapo katika dhiki. Ndugu zangu, hakuna faraja ambayo ina muujiza mkubwa, na maana huduma ambayo ina muujiza mkubwa kama huduma ya faraja. Na ndio maana Paulo ni kama anawaambia watu hawa kwamba katika kundi la watu wa Mungu, katika kanisa la Mungu, huduma hii ya faraja ni ya kila mmoja, kila mmoja kumfariji mwingine, kila mmoja kumtia moyo mwingine, kila mmoja kutembea na mwingine katika dhiki. Katika kufariji tunafarijika pia sisi tunaofanya neno lile la faraja. Lengo la faraja ni kutufikisha katika amani. Lengo kubwa la faraja ni kutufikisha katika amani. Tunapokuta mtu ana mapigo, mtu ana huzuni, mtu ana maumivu, kazi yote kubwa ambayo Roho Mtakatifu anaifanya kupitia watu wake ni ile ya kuhakikisha kwamba tunamhamisha mtu yule kutoka hali yake ya huzuni. Faraja inakuwa ni daraja la kumuingiza katika hali ya amani. Tunaposoma katika Injili ile ile ya Yohana Mtakatifu mlango ule wa 14 mstari wa 27, tunaona pale kwamba Bwana Yesu baada ya kuzungumza juu ya Roho Mtakatifu aliye msaidizi ambaye Baba atampeleka kwa jina lake kuwafundisha, kuwakumbusha, kuwafariji, kuwatunza, baada ya pale anatamka neno la amani. Amani nawaachia, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kwa hiyo kazi ya faraja ni kupeleka katika amani. Na ndugu zangu, mengine yote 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 ambayo tunayafanya kwa nje, nguvu za kuweza kuhubiri, nguvu za kufanya kila kitu, zina msingi mkubwa katika amani. Tunapokuwa na amani, tunaweza tukayafanya mambo yote kwa furaha na kwa usahihi na kwa umakini mkubwa. Na neno hili amani, ambalo ni shalom kwa lugha ya Kiebrania, Eirene kwa lugha ya Kiyunani, na ambayo kwa Kilatini ni Irene. Basi unakuta kwamba neno hili maana yake ndiyo hiyo ambayo inasimama kama daraja. Wale wanaoitwa Irene wana majina makubwa sana. Inasimama kama daraja la kutuvusha kutoka katika dhiki na huzuni na kutuingiza katika amani. Amani ni lengo la juu sana katika maisha yetu. Moyo wenye amani unaweza ukafanya mambo mengi. Kwa hiyo Bwana Yesu haraka sana baada ya kuzungumza kazi za msaidizi yule atakayemtuma, anatangaza amani kwa watu wake. Amani ninawapa. Kwa sababu lengo kubwa la faraja, lengo kubwa la huyu msaidizi katika kutupa faraja ni kutuvusha siku zote kutoka katika mahangaiko, taabu, dhiki na misiba na kutuingiza katika amani. Na amani ya ambayo Bwana Yesu anatupa haina mipaka ya kufungwa kwamba sasa tupo katika mapigo, kwa hiyo tunahuzunika tu. Yeye Roho katikati ya dhiki anaweza kuweka amani mioyoni mwetu na tukaendelea na kazi ya Mungu. Ndilo ambalo Paulo analizungumza hapa. Kwa hiyo farijianeni ninyi kwa ninyi, hata katika mapigo na mateso na taabu mnazoweza kuzipitia. Ikiwepo amani, ipo faraja miongoni mwenu. Roho Mtakatifu ndiye mfariji, mleta amani, na ambaye anaondoa huzuni na machungu yote. Tunapewa huduma hii ya faraja ili kuondoana katika dhiki za namna zote. Ni huduma ya kuondoa watu katika dhiki. Sisi wafuasi wa Kristo, kulingana na Paulo, ni mawakili wa siri hii kubwa, siri ya faraja. Na ndugu yangu, kama wewe unaitwa kwa jina la Kristo, unajiita ni mfuasi wa Bwana Yesu, unajiita umeokoka, lakini moyoni mwako na maisha yako ni kupiga na kuweka watu ndani dhiki, kuwatia watu katika dhiki na mateso na taabu, badala ya kuwatoa huko kwa faraja na kuwaweka katika amani, hujawa mtu wa Yesu. Ujumbe huu uko wazi kabisa, kwa sababu huduma ya faraja imewekwa mikononi mwetu ili kuwatoa watu katika dhiki za namna zote na kuwaweka katika amani, wawe na amani, kufikia tangazo lile, amani ninawapa. Sasa wewe kama ni mtu wa Yesu na kazi yako ni kuumiza wengine, wewe si wa Yesu, kwa sababu walio wa Yesu kwa kutumia nguvu hii ya faraja ya Roho Mtakatifu ambaye hutembea nasi, kazi yao kubwa na ya muhimu ni kuwatoa watu katika dhiki zao kwa neno la faraja, kutumia kipawa hicho kwa ajili ya kujenga amani ndani ya mioyo yao. Sisi wafuasi wa Kristo kulingana na Paulo ni mawakili wa siri hii kubwa. Na hii ninaweza kusema kwamba kwa kila aliye mfuasi wa Kristo, kipawa hiki ni lazima awe wakili wake. Lazima uwe na siri hii ndani yako ya kufariji watu. Je, tunatimiza utume huu kwa namna gani? Tunaweza tukajipima wenyewe. Sio jambo gumu sana. Ni mara ngapi tumekuwa na nia ile ndani yetu, Roho kutuhimiza kuwatoa watu katika dhiki, si kwa maneno maneno tu ya juu juu, kwa kuigiza igiza, kwa sababu wengine wanahuzunika na wewe unajifanya unahuzunika. Hapana, lakini kwa dhati kwamba moyo wako unakereketwa, Roho Mtakatifu anakukereketa kuona kwamba unaondoa dhiki katika maisha ya watu, maisha ya mtu, na kuleta faraja na kuweka amani ndani yake. Ni mara ngapi ambapo kweli tumeona kwamba tumeyafanya hayo? Tumekuwa faraja kwa wenzetu kiasi gani? Je, sisi wenyewe ni chimbuko la maumivu au dhiki au huzuni kwa wengine? Au sisi tunaonekana kama chimbuko la faraja la kuwapeleka watu katika amani? Paulo anasema Mungu ametufariji kwa faraja yote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nasi hivyo hivyo tunatumwa kubebeana mizigo ya faraja kwa wengine katika mstari ule wa 6. Lakini ikiwa sisi tu katika dhiki ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu. Na vile vile kwamba ni kwa ajili ya faraja hiyo hiyo, na ikiwa twafarijiwa ni kwa ajili ya faraja yenu. Ndugu zangu, ni jambo la kukumbuka, ni mtego mkubwa sana katika imani yetu. Tunajua na kila mtu niliyesema kwamba ambaye amempokea Roho Mtakatifu anatakiwa kujua kufariji, anatakiwa kujua umuhimu wa huduma hii. Tunajua kufariji kwa sababu tumekuwa washiriki wa mateso ya wengine. Huwezi kufariji nje ya mateso ya wengine, lazima uingie katika hali za wale ambao wanaumia. Na mara nyingi ndipo hapo ambapo panakuwa ni kazi kubwa, kwa sababu wengine faraja yao imesimama katika mateso ya dhahiri, ambapo na sisi hata tukionyesha namna ya kujali na kuingia katika mateso yao, na sisi tunaingizwa katika kundi la kuteswa. Ndiyo, kusimama na mtu ambaye anateswa. Fikiria kwa mfano mahali ambapo mamlaka inatesa mtu, mamlaka ya nchi au vyovyote vile inatesa mtu, na wewe unatokea kusimama upande wa yule anayeteswa, kwa vyovyote na wewe utaingizwa katika kundi la kuteswa. Kwa sababu hiyo wengi tumejinasua na kusimama pembeni na kunyamaza kimya. Hatukuweza kusema hata neno la faraja pale ambapo wengine walikuwa katika maumivu makubwa makubwa. Tukaogopa, kwa sababu kwa kusema neno tu la faraja na sisi tutaingizwa katika mateso. Paulo ndicho kitu anachokizungumza, na kwa jinsi hiyo tumedondoka mara nyingi katika huduma yetu hii ya faraja. Mkristo asiye mshiriki wa mateso ya mwingine anayeteswa hawezi kuwa na neno la faraja ipasavyo. Haiwezekani. Ndugu zangu, ni lazima uingie katika hali za watu, uwaone watu katika hali zao na mateso yao. Na kuna mateso ya namna nyingi sana, na ndio maana tunahitaji sana kuomba na kuomba. Kwa njia ya maombi tunayoyafanya, kwa njia ya vitendo, neno letu kwa wale ambao dhiki imewakamata na tunaona tunaweza kuzungumza neno la faraja kwao. Jambo hili Ni jambo ambalo lazima liwe na nguvu kubwa nyuma yake, nguvu ya Roho Mtakatifu. Haliji hivi hivi kwa maigizo. Na ni muhimu sana kukumbushana mambo haya. Tunafariji wengine kwa sababu tunajua na tunaweza kuingia katika dhiki yao na kuwaelewa. Na Mungu atusaidie sana tunapokwenda na huduma hii muhimu sana. Tukumbuke tumeitwa, tunapoitwa tunaitwa kupewa na macho mapya na nguvu mpya. Tunapoitwa na Bwana Yesu anatupa huyu msaidizi wa kwenda naye katika mambo. Miongoni mwa mambo magumu ni haya ya kufariji badala ya kuumiza, kusema badala ya kunyamazia mateso ya wengine, kuwatoa watu katika dhiki na maumivu na mateso yao kwa njia ya neno la faraja na kuwaweka katika njia ya amani. Katika kufanya hivyo, ni jambo ambalo linatakiwa tuwe washiriki katika mateso yao kama Paulo anavyozungumza hapa, na ndipo tutaweza kuwaelewa vizuri na kuweza kutoka nao. Ndugu zangu, Bwana Yesu asingeshuka na kutwaa mwili na kuishi maisha yetu na kuteswa mahali petu, wokovu wetu usingepatikana. Na vile vile hata sisi, Bwana Yesu amefanya vile kwa kutuelewa, amekuja katika hali zetu, kuchukua utu wetu, ameingia mahali petu, akanena neno la amani kwetu. Na sisi vivyo hivyo tunapewa utume huu, ni utume wa faraja. Na Mungu atusaidie sana tunapoyafanya hayo, tujue kwamba ni utumishi ambao Bwana ametuitia, ni utumishi na ni utume, na tuufanye kwa uaminifu, kwa sababu tutautolea hesabu yake. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru. Katupe nguvu za huyu msaidizi wa kutembea pamoja nasi katika huduma hii ngumu. Kwanza mwenyewe akiweka faraja ndani yetu sisi wenyewe, lakini kutufanya na hata sisi kuwa mawakili na mitume wa faraja kwa wengine. Katuimarishe Bwana kwa nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, na sisi tuwe wajumbe wa amani kwa njia ya faraja. Katubariki Bwana kwa neno hili, kwa ajili yake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.